I'm back again, I'm back again, I'm back again. My good friends, my beautiful ladies, my handsome men. I hope mko salama. I'm also doing well. Even though nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa nataka nijue Njagi yako wapi, lakini Chorea alifanya vizuri kutuonyesha Njagi. Now we know Njagi is there. Na msijaribu kumdunga huyu jamaa dawa, msijaribu. Hiyo ndio milango. Vile vile nimesema kwa hiyo episode ambayo nimepost saa hii, kama kuna pesa huyu jamaa anataka, let's give him. Wachana na maisha ya Senior Dave, wachana na maisha wa familia wa Senior Dave, wachana na Njagi. Huyu Champagne and Elvis tumekufia for free. Just be with them. Okay, that was not my topic. Kwanza subscribe, don't forget to subscribe to this YouTube channel, because that's the only way you can support this our mission. Subscribe so that any day, anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Just subscribe, share, like, and comment. Let's proceed. Kuna swali hapa inanichanganya. Kwanza tuache umalaya. Tuacheni umalaya. Sisi wanaume tuache umalaya. Kufall na kila kitu. Siku moja utafall na kila, utapata msichana karembo amesimama kwa barabara, uende nao kwa nyuma geuke umbwa. Utafanya nini? Utafanya nini? Amuende na yeye ageuke thermos na chai ya strong, strong tea bila maziwa ndani. Utakunywa ama utaacha? Utapata msichana mrembo, uende naye kwa nyumba ageuke jacket. Utafanya nini? Hata kama unasaidiwa kiasi gani, hata kama matako imekuwa round kama mpira, don't agree. Umalaya ndio imeleta hii shida yote. Na Njagi imeleta Njagi shida. Mambo ya umalaya. Hii lazima sasa tukome, tuache. Njagi, you're a police officer. Na uko na bibi hapo. So ungekuwa tunaenda bibi wawili basi. Maana I'm very sure mtu ambaye ako na bibi wawili akatoka kwa huyu anaenda kwa huyu, bado unafanya umalaya kweli? Kwani wewe ndio uliumbwa kulala na wanawake? Sidhani kama kitu kama hiyo inaweza fanyika. Ukijua wewe ni malaya uko na utosheki. Hao bibi wawili. Unajua huyo huwezi kutosheka na moja. Oh, wawili. Na sijasema wale wanaoa bibi wawili ni malaya, no. Hiyo wanazoea umalaya. Kutembea kwa wanawake wengi. Lakini hii ya Njagi imekuwa too much. Sasa hii hatuwezi sema you are suffering because of Senior Dave, sijui you are suffering because of who, but you are suffering kwa sababu ya tamaa. Na kuombea, lakini you are suffering because of tamaa yako. Better you suffer kwa sababu umesaidia mtu. Lakini if you are suffering because of tamaa ya wanawake, wewe unachukua bibi ya mtu unaenda nayo kwa nyumba yako na tayari kuna bibi. Hiyo ni shetani, hiyo ni ibilisi. We lazima tukomeshe hiyo maneno kwa jamii yetu, kwa polisi wote wa nchi yetu ya Kenya. It's not making sense at all. According to me, it's not making sense. Gaidi hata akifall na mwanamke, I don't have a problem with that. Because gaidi ni malaya, hata akifall na mwanamke mwingine, akifall na kasichana karembo, I don't have a problem with that. By the way, wacha nikwambie kitu hapa. Mimi sidhani kama huyu jamaa Genge alichukua yule msichana. Mimi sidhani. Sikudanganyi, mimi sidhani. Sidhani kabisa. Sidhani. Simtetei lakini sidhani. Njagi, najua utapatikana. Na ukipatikana, saa hii is a lesson to you. Hata nakwambia saa hii genge, huyu jamaa ni genge hivi.
Saa hii hamwezi kuenda kumtafuta using a lady. Kwanza ataua huyu msichana before hata aanze kumseduce. Because a normal person, msichana hawezi come from nowhere. Anakuja hivi, anakaa kama snail hivi. Mrembo, ndo kanisa, nimependa hizi. Nimependa mapua yako. Ni kubwa. Nimependa. Na hii mapua, na hii mdomo ya chini inakaa kama ya kondoo. Nimependa. Pumbavu. Penda mama yako. Nenda pende mama yako. Naenda kupenda mama yako ama upende watu wa kwenu. You have learned a lesson. Let's pray for Njagi wherever he is. Asidunge hiyo dawa. Akidunga dawa, Njagi will be a very dangerous gaidi. Like Champe. Kama Champe sasa anaongea pussy. Anasema si angeendea Cynthia instead of going with director Jay's child. Very dangerous man. Na watakosana karibuni hapa na genge. Watakosana. Put that to your notebook. Subscribe.